Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa kuna viashiria, kuna alama, kuna dalili zinazojulisha kuwa matendo ya watu yamepokelewa au hayajapokelewa. Miongoni mwa alama hizo, min shuruti qabuli al-amali inda Allah at-tauhid, tauhidullah jalla fi ulah, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, makanatu tauhid, makanatu tauhid fi al-ibadat kama kanat at-taharati fi as-salawat. Naam, makanatu at-tauhid fi al-ibadati kama kanat at-taharati fi as-salawat. Nafasi ya tauhid katika ibada zote ni sawa na nafasi ya wudhu katika sala. Idh annahu la salata liman la wudhu'a lahu, kama ambavyo sote tunafahamu ya kuwa hakuna swala kwa asiyekuwa na wudhu, basi tunapaswa sote kufahamu ya kuwa hakuna ibada bila ya tauhid. Katika Suratu Zumar aya nambari 20 aya nambari 50, katika Suratu Zumar aya nambari 65, Allah anamwambia Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta layahbatanna amaluk wa latakunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Umeletewa wahi Muhammad ya kwamba, na wamepelekewa wale waliokuwa kabla yako ya kwamba ukifanya shirki wewe Muhammad, wa hal yuqal wa hal ma'qul an yushrika Muhammadun bi rabbih? La wallah. Je, yawezekana Muhammad kumshirikisha Mola wake? Haijatokea na haiwezi kutokea. Innahu imamu tauhid, yeye ndo imamu wa tauhid. Lakini Allah anamwambia la in ashrakta, ay anta ya Muhammadu, la yahbatanna amaluk. Muhammad, ukifanya shirki basi ukae ukifahamu matendo yako yote mazuri yatabatilika. Shirki huharibu matendo ya watu, shirki huporomosha matendo ya watu, na mshirikina hawezi kukubaliwa matendo yake mpaka atubie na aache shirki na arudi katika tauhid. Naam, hii ni alama ya kwanza katika alama za kukubaliwa kwa matendo ya waja. Min alamati qabuli al-amali inda Allah, miongoni mwa alama za kukubaliwa matendo mbele ya Allah, at-taqwa, ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya nambari 27 anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah huwapokelea wacha Mungu. Nasi tumeletewa funga ili tuweze kufikia daraja la ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kufikia daraja la ucha Mungu. Na miongoni mwa wale ambao matendo yao yanakubaliwa siku zote na Allah ni wale walio wacha Mungu, kama ilivyokuja katika aya nambari 27 katika Suratul Maida. Min alamati qabuli al-amali inda Allah, miongoni mwa alama za kupokelewa matendo ya watu mbele ya Allah, mutabaatu amali salihi bil amali salih, kufuatisha matendo jema, kufuatisha matendo mema kwa matendo mema. Yani ukimwona mtu ametoka katika ibada kubwa Kisha baada ya hapo akafanya na ibada nyingine. Ibada ziko nyingi katika Uislamu, ujue ya kuwa ibada ya kwanza aliyoifanya imepokelewa, kama ambavyo leo masha Allah tabarakallah, mamia ya Waislamu, mamilioni ya Waislamu baada ya kumalizika kwa Ramadhan, baada ya kumalizika kwa Ramadhan, mamilioni wamefunga funga ya sita. Hii ni dalili ya kuonyesha kuwa amali iliyotangulia Allah ameipokea, na ndio maana amekuwafikisha kufanya amali nyingine baada yake. Hivi ndivyo ilivyo ndugu yangu Muislamu. Miongoni mwa alama za kupokelewa kwa matendo ya watu mbele ya Allah, al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa. Naam, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa ikhlasi ya hali ya juu, kwa kumtakasia ibada yake pasina kumshirikisha na yoyote yule. Hawakuamrishwa ila wamwabudu Allah kwa ikhlasi ya hali ya juu. Na katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hakika si vinginevyo matendo yote hutokana na nia, na hakika kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Katika funga ya Ramadhan, kama wapo waliofungwa kwa sababu ya kuona noma, ujue ya kuwa hajapata thawabu mbele ya Allah. Kafunga kwa sababu ataambiwa kobe la mchana, mtu mzima hovyo. Kama yupo aliyefunga kwa sababu nyumba nzima wamefunga, hana chake mbele ya Allah, hajafunga kwa ajili ya Allah, amefunga kwa sababu hana wa kumpikia chakula nyumba nzima. Matendo hutokana na nia, na nia maana yake ni azimio na kusudio la moyo, na pahala pake siku zote ni moyoni. Mwisho kabisa, ndugu zangu, katika matendo, katika alama za kupokelewa kwa matendo ya watu, almuwafaqatu lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Amali unayoifanya lazima iwafikiane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukizua amali kutoka kichwani mwako, hajaiamrisha Mtume Muhammad, hakuifundisha Mtume Muhammad, haimo ndani ya Qur'an, haimo ndani ya Sunna, hii ni yako na utarejeshewa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bibi Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote yule atakayefanya amali yoyote ile, iwe nzuri kiasi gani, amali ambayo sikuiamrisha mimi Mtume Muhammad, sikuifundisha mimi Mtume Muhammad, sikuielekeza mimi Mtume Muhammad, amali hiyo anarejeshewa muhusika wake. Kwa hiyo ili amali yako iweze kupokelewa, hakikisha kwamba amali unayoifanya, ibada unayoifanya, taa unayoifanya ina mashiko, ina dalili, imeelekezwa na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.